Dada tafadhali tuendelee swali jingine.
Labda yeye ungependelea kumpa ngapi?
Tunaomba dada tulia. Mbona hivyo? Hii ni kazi yangu, niko kwenye brandi yangu mpya, acha kuleta maneno maneno. Anisikilize. Ili nikaweza kuunganisha ile penzi lirudi tena. Hii hapa. Kwa hiyo bwana Nasibu ukiwa kakaangu, Zuchu akiwa mdogo wangu, mimi napenda kuona akiwa pamoja, au sio? Lakini penzi hili litarudi kupitia. Wewe ndio umesema, mimi bado sijaiona hiyo ndoa. Mimi ninavyojua Diamond anampenda Zuchu, mimi ndio ninachojua. Uhamie wapi kiongozi? Tuko Hayati. Nataka kuwa
Yeah. Wakati Zuchu ameachia albamu yake ya Peace and Money, alifanya part pale Linkin Da na ulifika pale Shishi kumsupport mdogo wako, lakini pia ulifanya kusherehekea anniversary ya Shishi Food pale. Zuchu pia alifika pale na Diamond. So ukaribu wenu umekuwa ni mkubwa sana kama familia, ni muda mrefu tunaona, na umekuwa ukiwashauri vitu vingi sana ndugu zako. Hapa katikati mengi yanaendelea kati ya Diamond na Zuchu. Tumeona ambacho alipost Zuchu, vitu ni vingi sana vinaendelea na vitu kama hivyo. So
Nadhani mimi najua unakoelekea.
una lipi la
Nitawapelekea, nisikilize. Ili nikaweza kuunganisha ile penzi lirudi tena. Hii hapa. Nitawapelekea katoni 5 za Korie Kipochi. Bibie Zuchu atakuwa anatembea zake na mafuta yake kwenye pochi akimpikia bwana. Bwana kila vizuri na kila kitu, mambo atakuwa mazuri. Kwa hivyo penzi litanogeshwa na chakula kitamu kilichopikiwa na mafuta ya Korie Kipochi. Kwa hiyo bwana Nasibu ukiwa kakaangu, Zuchu akiwa mdogo wangu, mimi napenda kuona akiwa pamoja, au sio? Lakini penzi hili litarudi kupitia Korie Kipochi. Sisi ni familia, tutayamaliza. Ehe.
Tutegemea labda kuona pati ya Korie ndani ya Shishi Food ikiwaalika Zuchu, Diamond na familia kama ambavyo ilikuwa siku zote.
Ndio.
Baada ya hii hapa.
Yes, why not? This is family. Mimi wananialika na wao nawaalika, sisi tumekuwa kama familia. Kwa hiyo party ikiwepo tutaongea na kampuni yetu ya Korea, tutaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawaalika ndugu zetu na wakaja na nini kwa sababu gani wanaalikwa, watatuambia wao.
Mm. Bila shaka inawezekana.
Tumesikia kuna taarifa kwamba hawa wadogo zako wanafunga ndoa leo, na tayari pia wewe una experience na mambo haya ya ndoa. Una lipi la kumshauri mdogo wako Zuchu?
Wewe ndio umesema, mimi bado sijaiona hiyo ndoa. Wewe umeona wapi? Hebu nionyeshe picha kama leo wanafunga ndoa.
Zipo za chini chini.
Nionyeshe, nisiwe muongo.
Sawa, ikitokea imekuwa hivyo, una lipi la kuwashauri maisha yao ya ndoa?
Nitafurahi sana, nitafurahi sana. Kwa sababu gani? Mimi ninavyojua Diamond anampenda Zuchu, mimi ndo ninachojua. Kwa kama ndoa imefungwa basi tuseme alhamdulillah jamani, tusome dua al-Fatiha. Tuseme jamani tunashukuru jambo la ndoa, jambo la kheri. Ehe, kuna jingine?
Nitamani kusema kwamba kuna mpishi mwenzako pia mlikuwa na magomvi pia, labda yeye ungependelea kumpa ngapi?
Dada tafadhali tuendelee swali jingine. Tunaomba dada tulia. Mbona hivyo? Hii ni kazi yangu, niko kwenye brandi yangu mpya, acha kuleta maneno maneno.
Umeuliza tu.
Hatutaki maswali ya kuchonganisha. Twende jingine. Niko kazini kwangu hapa. Ehe. Mwingine naomba maswali yasiyokuwa yasilete shida shida jamani. Watu wamewekeza hela zao.
Labda Shilole, unaweza kufahamu kwamba umekabidhiwa muda ubalozi wa muda gani?
Nimetoka kujibu hilo swali, nadhani ulikuwa nje, pole. Kuna huyu dada ana swali.
Hivi karibuni kulikuwa kuna taarifa za kuna watu waliathirika na mafuta. Labda kwa upande wenu nyie.
Nijibu.
Haya. Ni kweli, na ndio maana leo unatuona tuko na Shishi, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakitumia mafuta ambayo hayajulikani, hayana lebo. Mafuta tu unakuta ni mafuta yamejazwa kwenye chupa ambayo haijulikani, unaenda kupima. Unaenda kupima mafuta bei rahisi, lakini mafuta hayo hayajulikani yana TBS au hayana TBS.
Kwa sababu ya bei rahisi.
Mtu anaweza kukujazia mafuta aina yoyote katika hiyo chupa, lakini ukitumia Korie Kipochi yanayotangazwa na Shishi, una uhakika kwamba haya mafuta ni mafuta salama. Kwa hiyo tunawashauri wananchi kuanzia sasa hivi watumie mafuta ya Korie, hususan ya pochi. Sio tu kwa mwananchi mdogo mdogo, hata mwananchi mkubwa.
Hata mkubwa.
Nunua katoni yako, ni bei sio kubwa. Katoni moja ina lita 12 ya pochi, ni bei nafuu. Kwa hiyo tunawashauri na nyinyi pia waandishi muwe na habari kama hizo za kuwashauri wananchi watumie vitu ambavyo, bidhaa ambazo zinajulikana, zinatambulikana.
Ili hata kama shida ikitokea unakuwa na uhakika kwamba jamani nilitumia brandi hii. Lakini unaenda chupa mafuta hayana brand, nani atajua sasa? So wananchi pia na sisi tusikurupuke sana, tuangalie, wanasemaga rahisi ya ghali.
Kweli.
Kwa hiyo tuepuke kwenye rahisi ya ghali, tuende tu kwenye vitu ambavyo.
Kwa kuongezea hapo, kwa mfano meneja mauzo ameongea hapo kwamba unaweza ukanunua katoni yako ukaweka nyumbani. Tunavyojua tuna wadada wa kazi. Ukinunua let's say lita 20, ndoo ya lita 20 ukaweka pale nyumbani, anaweza kuyatumia vibaya. Umeona? Lakini hicho kipochi kinamguide, unamwambia dada, nataka kwa siku labda baada ya siku 2 au 3 tumia nusu lita au kwa siku robo lita. Kwa hata wewe unaweza kutrack au kuona ni matumizi gani yametumika mafuta nyumbani bila ufujaji wa mali zako nyumbani. Umeona?
Natumai maswali yameisha wapendwa, si ndio? Mungu awabariki. Asanteni kwa kuja. Walizoea sana kwenda dukani kununua mafuta au kupima vibaba, lakini mimi na familia yangu hii mpya ambayo nimekutana nayo ya Kolie Kipochi, nikasema mtu mlimchagua ni mtu sahihi sana. Kwa sababu gani? Sio lazima Mtanzania anaweza ka-afford lita 3 za mafuta pale anapokuwa maishiwa hawezi kwenda kupima kibaba. Tuna hii hapa Kolie Kipochi. Hiki hapa, hata unapokuwa umeishiwa na mafuta ghafla binvu, kimbia zako dukani kwa Mangi, chukua, sio lazima weka hata kwenye pochi yako. Alafu nyie wanaume nyie nitawa surprise. Hii hapa ni nusu lita ujazo wake, na uzuri wa mafuta haya ni salama kwa afya ya mwanadamu. Mafuta haya bwana, mimi kwa jana wakati napaka kapaka hadi mwilini na nanukia tu vizuri. Yaani unaweza ukapikia, alafu ukipikia pia na unapaka na kupaka, unanona kama kitumbua. Ndio raha ya kukua na Kolie Kipochi. Yaani anything can happen. Mafuta haya yanakusaidia. Yana ujazo wa aina mbili. Hii ni nusu lita, alafu tuna robo lita. Yaani angalia vile ambavyo Kolie wametujali sisi wa Tanzania. Hadi wewe hali ya chini unaweza kutumia. This is a robo lita. Hata wewe utashindwa kununua? Sitakuwa uongo. Alafu nitaambia na bei zake. Yaani haina haja kwenda kupima kibaba, wewe unaweka vitu vyako, hii hata kwenye nani unaweza tukadumbukiza huko na mambo akaendelea vile vile. Kwa hivyo mafuta haya ni salama na afya bora. Tunaelewana jamani? Salama na afya bora kwa matumizi ya mwanadamu. Na kifungashio kama ambavyo nimeweza kuonesha ni imara, hakitoboki, vimezingatiwa na TBS. Hiki hata